Sio, sio mimi. Sio mimi.
Kaka, hivi mwanamke unakuja huku unamjua?
Tulia kwanza.
Mambo shemwashi.
Ah, poa, wapi?
Mimi naenda hapo dukani. Huyu naye nani?
Kwani unamjua?
Eh, nishawahi kumuona kwa Danifa. Sasa mimi nikuongope nini na wewe?
Yule mwanamke ambaye nilikwambiaga amenimwagia maji.
Oh, okay.
Shem. Mimi nilipita tu hapa kusalimia. Naondoka, si nimekwambia naenda dukani. Basi mimi ndo naenda hivyo.
Ah, poa poa, baadaye basi mama. Hemedi. Kwa yule mwanamke ambaye ulikuwa unanihadisia ni Hanifa?
Ni yeye kaka, kwani unamjua?
Kiukweli namjua kwa kumsikia tu. Na hapa katikati kuna stori yake nimeisikia, imenisikitisha sana mpaka nimemuonea huruma.
Ni stori gani kaka?
Subiri kidogo.
Nani? Ingia, mlango kwa wazi huo.
Cheusi, naomba unisamehe kwa kukiuka matakwa yako. Nimekuja kukuaga.
Mamtu. Basi njoo kae hata kidogo basi eh. Kuniaga? Kwani unaenda wapi mama eh?
Narudi mkoani na huko ndo nitaamua nizae au nitoe. Nimekuja hapa kukuaga kwa amani. Sisi ni binadamu, hatujui hatua yetu inayofuata. Sitaki maadui kwa sababu sijui ni nani atakuwa msaada wangu kesho. Asante kwa muda wote uliokuwa na mimi. Pia naomba unisamehe popote pale nilipokukwaza. Asante kwa muda wote uliokuwa na mimi. Pia naomba unisamehe. Na mimi nimekusamehe kama ulivyosema nisikuhusishe kwa lolote lile. Basi na mimi naomba uheshimu maamuzi yangu.
Hivi unapenda unavyoniona natarabika mimi, changu kidonda chazidi kunichochotaga mwilini, mwenzio nakonda na nakupenda sa kwa nini uniamini? Wivu ugonjwa umenishika we ni asiri maskini.
Maandazi, maandazi.
Sio virungute umedata eh. Sasa sisi ndo tumependa. Angalia sura hii. 7 mara 7 ngapi?
77.
Wewe chizi. Ongea sasa. Lopoka ushanta.
Lollipop hiyo lollipop.
Anasemaje?
Unasemaje?
Mwache tumwangalie anasemaje?
Unasemaje?
Wewe unaongea afya afya.
Mkamate binti huyo, Mkamate binti ya yai.
Tulia kombo. Tulia sasa.
Sioni ya yai, mkamate binti ya yai.
Tulia basi.
Mkamate binti.
Tulia.
Mkamate.
Vipi hapa?
Ai ai, usije tena machizi.
Sema unajua yule mtoto anachukulia baridi unajua.
Ai ai, sioni unachukulia makuzi.
Tulia basi mwanangu.
Ai ai, kanaishe maji. Kanaishe maji. Kanaishe maji.
Sikiliza. Sikiliza. Sikachoko zauni. Sasa ndo tutakapojua kama hii sura ipo kwenye mstari wa ngapi.
Angalia na simenti.
Unaona uone?
Naona kidogo lakini ukungu.
Tuondoke kombo kichwa. Wewe mtoto tutampata sio tu.
Usideti na machizi ai ai.
Tuondoke baridi siwaze mwanangu sikupingi.
Mwenyekiti, nilikwambia umwambie Kidi ahame huu mtaa, lakini wewe hukunisikiliza, unamng'ang'ania huyo mwananchi wako. Sasa yeye na rafiki yake wamemkuta mdogo wangu njiani, wamempiga. Hiyo kweli ni haki? Ni haki?
Taratibu basi. Si watu. Hem, tupe kisa kidogo, ilikuwaje mpaka ukapigwa?
Mwenyekiti, muuni sababu ana, muuni ana sababu. Mimi nimekutana nao njiani. Kukutana nao njiani wakaanza kunivamia bila sababu yoyote. Kaona huko kamtongoza dadangu kamkataa, sasa hivi kanivamia mimi. Mwenyekiti, mimi hivi nilivyo, hebu nitizame jamani mimi. Mimi hakupigwa na watu wawili mwenyekiti. Mimi nina nyama gani mimi? Nimepigwa mpaka basi. Yaani hapa bahati yao tu mwenyekiti nimeoga. Lakini la sivyo mimi, sijui ungenionaje, nilipauka yani uso mzima hapa mwenyekiti nilikuwa sitamaniki.
Sawa, mimi nimewaelewa. Nyie mnatakaje?
Eti tunatakaje? Eh? Tunatakaje? Wewe ndo mwenyekiti na wewe ndo mwenye hii dhamana ya huu mtaa. Sasa unaniuliza mimi natakaje? Sisi tumekwambia mwambie yule mtu wako aondoke huu mtaa ukutaka. Mdogo wangu analipwaje kwenye hili? Sitaki kukuelewa mwenyekiti. Mimi sitaki kabisa kuhusu mambo ya Kidi.
Okay, sawa. Mimi kesi yenu nitaifuatilia kwa haraka na atapata haki yake.
Tena uifuatilie. Tena uifuatilie vizuri tu. Yaani sitaki kusikia sijui kile. Nataka uifuatilie haraka sana. Kwaheri, tuondoke.
Sawa. Sawa. Nenda. Hii kweli ngumu. Kwani huyo Kidi ana matatizo gani? Kila siku yeye kwenye huu mtaa. Ila sawa, ngoja nitapata mwafaka.
Mimi nataka Krismasi mbili nataka ife. Ndoka na Johannesburg. Say Johannesburg.
Hebu toka bana. Yaani mimi nakaa nahangaika kule natafuta ndoo inaenda chooni, alafu kumbe ndoo ndio kuikalia huko maanisha nini?
Mimi nakwambiaga kila siku we blaza, unatafuta kufia kwenye mikono ya watu. Yaani unatafuta kufia kwenye mikono ya watu kabisa na nakuona unahangaika. Kuona unawashwa unajipu. Nitalitumbua.
Umekuwa, si ndio eh? Umekuwa. Yaani nakwambia je, wewe mtoto wewe. Wewe mtoto wewe, na ninavyokuchukia hujui tu.
Mimi nakuona kabisa kaka, unaloza kichawi zinatembea kwenye nafsi yako. Na nina wasiwasi kwenye mtaa mademu anavyoimba mkodombwe ndo wewe.
Kwa hiyo unaniita mimi mchawi? Kweli amini, nimeamini. Yaani mbwa ni mlee mwenyewe. Leo hii aje nibwekeni ndani kwangu.
Mimi nakwambia brother, na hisi hivi kuchamba kwingi hivi ndo kutokana na kinyesi. Mimi sitaki matatizo.
Aha, ulivyoniita mimi mchawi haijaniuma, si ndio? Ila wewe kukuita mbwa imekuuma.
Siongei na vidudu.
Hii? Kwamba kichwa tahama mnakwambia.
Niame nyumba yenyewe ulisi.
Hii? Babu yako kaja umetoka na South Africa kuja kujenga nyumba, si ndio? Chizi wewe. Allah, mimi nimebana kwenda chooni, kumbe ni chezi nimetokalia huko ndoo. Eh? Afu kwamba kichwa anatafuta lawama, mimi naambia wasiwe as a god now. Foundation I'm give now. Na huyu mtoto huyu ndani kwangu mimi atahama. Wallahi nakwambia, jua sio mimi. Sikuwa nipitie huko, maana chele kumtegea mtego hapa.
Kwa hiyo mdogo wangu si watu. Ulikuwa unajua muda mrefu kwamba Mazoea na mchizi wanatoka.
Yaani Danifa, huwezi amini, mimi mwenyewe nimejua juzi tu. Sijaamini nilichokiona, nimeshangaa kabisa, yani kama nimeona kuku anazaa badala ya kutaga.
Yaani mpaka sasa hivi sitaki kuamini jamani. Mazoea na mchizi. Hata kama mapenzi upofu, ila kwa mchizi, Mazoea katisha jamani.
Yaani dada, kama unakumbuka vizuri, hakuna watu ambao walikuwa marafiki kama Mazoea na mchizi. Lakini baada tu ya kifo cha mama, urafiki wote ukaisha, hakuna maadui kama wao.
Ndio maana nashangaa. Yaani imekuwaje Mazoea na mchizi aingie hata akilini? Yaani hata robo.
Mimi nahisi hawa watu wana mahusiano ya muda mrefu tu, sio bure.
Wewe unahisi atakuwa ameanza muda gani?
Mimi nahisi wale wameanza baada ya msiba mama tu kumalizika. Maana walivyomaliza tu msiba ndo wakajifanya wao maadui kubwa, yani makubwa ya maadui ndo wao, ili kuchezea akili zetu sisi tusiwagundue.
Jamani, sasa huyo Aki sijui nani Ashi.
Yaani ule kaka namuonea huruma wewe. Sasa dada Mazoea kama alikuwa anajua kabisa yuko na mchizi, yule kaka watu alikuwa kwa nini anamchezea akili yake jamani muda wote?
Kwani huyo sabui wake na huyo mchizi nani wa kwanza?
Unajua Danifa, Ashi ana mwaka huo mmoja tangu amie pale mtaani. Lakini ule mchizi wa long time toka enzi hizo polisi wanavaa kaptula. Kwa hiyo atakuwa kaanza muda mrefu tu na yule mchizi.
Yaani nahisi kusisimkwa kwa umalaya wa Mazoea, aibu tu. No.
Mchizi.
Na hapa ninavyoongea na wewe, tangu amerudi hospitali bibi yule haongei na mtu. Sijui kawashikani bubu.
Acha inyeshe tuone inapovuja ndugu yangu. Kachukue basi hata juisi na wewe unanitumbulia macho na nitakuletea.
Kwa mwanangu, tuseme ukikosa vitu maskani ndio ile unakaa kama umepooza hivi.
Kama unavyojua babu, mimi kichwa changu sasa hivi kishakuwa box bila vitu.
Oa mdogo wetu. Njoo tume hapo bwana. Nyanyuka kama mkristo. Vipi wa kusoma?
Poa.
Bila kuchoka. Sikiliza, piga chini, piga nyama chini. Nimeipenda hiyo. Kitu cha kwanza nilichopenda umetia, alafu cha pili nataka nikupe somo ambalo nataka ujifunze.
Eh? Wa mshamba vipi? Yaani masaa tunaongea wanasimama ndo nini? Ukiambiwa kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Shamba wewe.
Inatosha, hakika unaenda naye taratibu. Sikiliza bwana. Umeniona mimi mwenzako? Mimi nishajua kodi zako zote kwamba wewe na kina Mazoea si marafiki. Nyinyi si mpo pamoja. Haya sasa baridi nakupa hizi hapa, nenda kawaambie. Yule kijana kichwa chake transformer. Unajua yule pale kama shoti za umeme kwake kutana na maji kuna infection. Waambie nitawashona midomo yao. Au vipi? Cheka kidogo, tabasamu la upendo.
Wewe. Simama juu. Asogea hapa. Njoo. Shamba. Tulia. Sikiliza, sikiliza. Wewe na si watu si marafiki. Sasa mimi si watu shamtongoza mara kadhaa afa nachukulia poa. Alafu siku zote masela wakataliwi, si unajua zile. Sasa sikiliza. Mimi yamu yake namalizia kwako, au sio bwana? Si marafiki, damu yako si damu yake. Dua, tulia. Nini? Nini? Unapinga? Unapinga? Ah, tulia sasa kama moja. Nini? Hapo vipi mwana?
Oh, hiyo nzuri baba, nzuri. Mpe tena.
Nyingine au si? Tulia wewe, osha kwa mke wangu siku ya. Ah, tulia. Ah, unasemaje? Afu kampe taarifa mwenzio. Mimi sikataliwe, mimi muone, mimi baharia skangaga au sio bwana? Na popote utapomkuta anapigwa busu kuliko anasoma busu tu hadi spako. Tabasamu. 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 Mashabiki wa kuona wametabasamu eh. Ah, tembea. Tembea.
Kimbilie mama. Oh, hiyo baba.
Ashi. Ashi, mambo.
Poa.
Ashi, tunaweza tukaingia ndani na maongezi muhimu sana na wewe.
Kama ni marefu njoo siku nyingine. Kama ni mafupi unaweza kuongea hapa. Nakusikiliza.
Ashi mpenzi wangu, kwani mimi naye tuna ugomvi baba?
Ni mara ngapi sikupati kwenye simu? Alafu nakuja kwenu unaambiwa haupo.
Ndio maana nimekuja hapa tuzungumze yaishe mpenzi wangu.
Nimezungumza Kiswahili naamini umenielewa. Kama ni mazungumzo yako ni marefu njoo siku nyingine. Kama ni mafupi unaweza kuongea hapa hapa na kusikiliza. Unabonyeza ngapi hapo?
Basi mimi nitakuja usiku.
Usije usiku, njoo kesho asubuhi.
Hivi unapenda unavyonuna natarabika mimi, changu kidonda chazidi kunichochotaga mwilini, mwenzio nakonda na nakupenda sa, kwa nini uniamini?
Ashi. We Ashi.
Wivu ugonjwa umenishika, we ni asiri maskini. Yeah. Yani kisa umekosa jamvi unegairisha hitima, yani kidondo na kita chumvi ukidanganya ntapona. Hivi uone unapata dhambi unavyoniumiza mtima,
Ah, mtoto mzuri. Ujambo?
Si jambo. Shikamoo mzee Cheusi.
Ah, binti. Shikamoo ya nini sasa? Nitakunyima kitu gani binti eh?
Kwani unataka nikupe nini?
Lakini hiyo shikamoo yako kidogo imekuwa nzito sana. Yaani mpaka koti langu nimeona kama ina kilo 10 hivi. Punguza kidogo, legeza kwa mbali eh.
Aya, sasa ndo nishakwambia shikamoo. Vipi, umebanduka ngozi au umechomoka nyaya? Kwani nyinyi wanaume mna nini nyinyi?
Ah, sio hivyo, sina maana mbaya eh? Lakini kwenye hiyo shikamoo yako imekuwa nzito sana. Yaani kama kuna kitu nataka kuninyima eh? Si watu.
Sasa wewe Cheusi, mimi hivi unavyoniona si watu, nitakupa nini wewe ambacho nikikupa shikamoo itakuwa kwako haramu mimi kukupa? Au ndo unaleta habari za uzinzi kijana? Njoo polepole. Kote hapa mtaani wanajua kama sisi kwetu madishi yameyumba. Wewe umetoka huko utokapo umekuja hapa na maneno yako kifezuli, mradi ukakae kijiweni kwenu, mseme si watu wana mdomo sana eh? Wakati mnanichokoza wenyewe.
Ah, si watu eh? Punguza basi sauti eh? Asa unataka kumpa nani faida eh? Mimi nakutania tu bwana. Shida yangu mimi ni nyingine kabisa. Mimi nimekuja kitofauti kabisa, sio hivyo unavyomaanisha wewe bwana eh?
Haya sasa, naongea na sauti ya chini kabisa. Mimi sio lika lako. Angalia nawe matani yako.
Ngoja kwa nimweke kwanza mdoli wangu kwanza huu. Maana nimemshikilia sana. Nisikilize basi, si watu. Basi yaishe kabisa. Sio, umeelewa? Mimi hapa kilichonileta na shida na wewe na Mazoea. Sio, umeelewa? Pia na timu yenu kwa ujumla. Kuna kitu nahitaji mnisaidie.
Naomba hiyo shida isiyo ya hela tu. Sina hela hapa wala nyuma ya kava. Wenyewe wa China anakwambia meiyo.
Amna bwana. Mimi nilikuwa nataka mkanichambie mchizi.
He. Haya, mchizi kafanya nini tena?
Mchizi anatangaza kwa kwamba mimi nimempa mimba nani? Leiana. Sio, umeelewa? Sasa nilikuwa nataka kwa kwamba hivi nyinyi mchukue timu yenu, sawa, muende mkamchambe, kwa sababu kitu alichokitangaza ule mchizi kwamba mimi nimempa mimba Leiana, halafu anadai kwamba mimi nimefanyaje? Nimekataa. Sio, umeelewa? Kwa kuhusu habari ya gharama zote mtakazozihitaji mtagharamikia mimi. Sio, umeelewa? Utaniambia tu bana, hapa inahitajika kiasi gani, shilingi kadhaa, sijui nini nini, mimi vyote nitatoa ili mradi tu muende mkamchambe na Kigoma. Yaani nataka hiyo siku mfunge mtaa haswa.
Oh. Basi usijali. Kuhusu hilo ondoa shaka kabisa, lakini kuhusu Mazoea achana naye tu, maana ana majanga yake kibao sasa hivi.
Majanga gani tena?
Hayakuhusu. Tena kufanya masiala. Hicho kigoma unachotaka nikamchambie mwenzio, nitaanza kwanza kukuchamba wewe na hicho hicho kigoma.
Basi si watu yaishe bwana. Wewe niambie tu basi hiyo kazi yangu yenyewe nitaifanya lini eh?
Kwani unataka lini?
Yaani mimi hata kesho. Yaani hata kesho kabla kuku hajanya, ili mradi tu mimi ninachohitaji nyinyi mpe kichambo ambacho yeye atashindwa tena kuendeleza na hizo ratiba za umbea. Sio, mnaelewa?
Basi hata usijali. Tutamshughulikia vyema wewe mgonjwa wako na majibu yako utayapata.
Sawa, usisahau na kurekodi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kwa muda huu weka, chukua daftari, piga mahesabu yote, gharama gani au shilingi ngapi inahitajika, niambie usiku huu huu, mimi nakutumia hiyo pesa ili kesho asubuhi nyinyi mwanze kazi tu. Kwisha.
Limeisha hilo. Yaani jambo unaoliweza wanasema wenyewe usimwachie Mungu unapata dhambi. Kwa hiyo hili jambo linawezekana, linawezekana na si watu. Mimi ndo si watu na mwingine photocopy. Kwa hiyo utapata majibu yako hata usijali. Yaani umwaka kaungia kivingine. Si anapanda watu kichwani? Eh? Unazoza. We labda useme kingine.
Sawa basi. Lakini jitahidi basi hizo shikamo shikamo zako ziishie njia panda huko barabara lami zifike. Mambo vipi nini? Ndio mambo yanavyotakiwa. Sio kazeeka bwana binti. Sawa. Basi mimi naenda basi, usahau basi kumwambia dada yako au sio? Baridi.
We naye kumbe ovyo eh. Mikoti kaa shuka.
Sio, sio mimi, sio mimi. Zilikuwa ni hasira, wala sikumaanisha.